Diamond amemaliza kutoa Komasava, inayokuja nyingine tutamsifu Mungu pamoja.
Amen.
Mungu ana kitu anakiita neema. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja leo asubuhi. Mungu ana kitu kinaitwa neema. Na ile neema anapoitoa, neema ni uwezo wa Mungu anaougawa ili kumsaidia mwanadamu kuweza jambo ambalo haliwezekani kwa hali ya kawaida, lakini kwa gharama zake Mungu. Umeelewa nilichokisema?
Yes.
Yaani unaweza jambo ambalo kwa hali ya kawaida wewe huliwezagi au halijawahi kuwezekana kwenu, kwa watoto wako, kwa ndugu zako, hamna aliyewahi kuliweza. Ila wewe unakuja unawezeshwa kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Mfano, kwa hali ya kawaida ukiniangalia mimi miaka 20 iliyopita, ukielezwa kwamba atakuwa anakusanya watu kwa ajili ya kuhubiri Injili, mama yangu angekukatalia. Angekuuliza, muuni huyu huyu, ili chizi ndio mnasema litakusanya watu lihubiri Injili? Kwa sababu mbele zake nilikuwa mtu kituko asiyefaa.
Yes.
Lakini huyo huyo asiyefaa, neema ya Mungu ilikuwa imekaa mahali inamsubiria imtengeneze ili awe aje kuwa majibu ya watu wa kizazi chake.
Yes. Yes. Amen.
Hata wewe wanayekuona haufai leo, ninalo neno kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mwambie nako, sisi tunaonekana hatufai, ndio tuna majibu yao.
Sisi tunaonekana hatufai. Ndio tuna majibu yao.
Sema kwa hasira zako zote, ndio tuna majibu yao, ndio tuna hela yao, ndio tuna maisha yao.
Ndio tuna majibu yao. Ndio tuna hela yao. Ndio tuna maisha yao.
Somebody shout hallelujah.
Hell.
Sisi mwanangu, sisi wanaotuona tumekaa kimtego mtego ndio wenye funguo za kizazi hiki.
Yes. Amen.
Sisi ambao kwa namna ya kawaida ni kama hatueleweki, lakini nakwambia after some time watatuelewa tu.
Yes. Amen.
Watatuelewa tu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiwa unapiga ngoma yako my friend, ukiona mtu achezi, usipate pressure.
Yes.
Usipate pressure.
Yes.
Muziki una tabia ya kukufanya umove hata kama hujautaka kuuelewa.
Yes.
Utajikuta tu unaanza kwenda hivi, muziki haupendi lakini unaanza kwenda.
Yes.
Mkuu wa mkoa, recently niliposti kitu fulani hivi mtandaoni, watu wakanuna. Na hiyo ukiwa mchungaji, hasa kwenye kizazi chetu hiki, watu wanapenda sana unafiki na kujifanyisha. Yaani hawataki wewe ujione kama unaweza ukampenda mtu mwingine. Sasa siku moja nilisema hivi, ninaamini ya kwamba siku moja hata wenzetu wanaoimba Bongo Flava tutakuwa nao mbele za Mungu tukimsifu Mungu pamoja. Nikasema, Joh Makini, jiandae. Nasema na leo tena Joh Makini.
Yes.
Sasa hivi niongeze na mwingine. Diamond amemaliza kutoa Komasava, inayokuja nyingine tutamsifu Mungu pamoja.
Amen.
Sasa ukisema hivyo mkuu wa mkoa, kuna wale wachungaji ambao wanaamini wokovu ni wa kwao. Yaani Yesu ni wa kwao, wamemtrademark. Unaelewa, ushakuona mtu amemtrademark Yesu kwamba huyu Mabula huyu ndo atakuwa na Yesu, ila Mabula huyu yule wa Nyamagana. Umewahi kuona? Yaani kuna watu wamemtrademark Yesu kwamba Yesu ni kwa ajili tu ya fulani, ila fulani haruhusiwi kuwa nao. Wamesahau Yesu hakuja kwa ajili ya walio church. Biblia inasema hivi, nilikuja kutafuta kilichopotea.
Yes. Yes.
Hao waliopotea hao mnaoona hawana maana, ndio Yesu kaja kwa ajili yao.
Amen. Yes. Amen.
Na mwanafunzi hawezi kuwa zaidi ya mwalimu wake. Kama Yesu alikuja kwa ajili ya waliopotea, mimi ni nani nitafute walionyooka? Na mimi natafuta hao hao waliopotea, hao hao waliopinda, hao hao wasioeleweka.
Yes. Amen. Yes.
Nawaambia my brothers and sisters, sisi wanaotuona hatueleweki.
Amen. Yes.
One day, one day, one day my brother, one day my sister, familia yako yote itapanga foleni kutaka majibu kutoka kwako.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Ndugu zako watakutafuta kutaka majibu kutoka kwako.
Yes.
Ukimruhusu Yesu akiingia ndani yako, anaanza kukutengeneza.
Yes. Amen.
Anaanza kukutengeneza.
Amen.
Ulikuwa haueleweki, unaanza kueleweka.
Amen.
Ulikuwa hujui hata namna ya kuvaa, unaanza kuvaa vinavyoeleweka.
Amen.
Sema one day.
One day.
Wewe ni Tena Chibu, tunga wimbo na mimi nitamalizia verse. Kwa sasa hivi nina Joh Makini, sasa hivi Diamond naye anakuja.
Yes. Yes.
Weka vitu fulani pale vya kumsifu Mungu na darasa.
Darasa. Yes.